Alright. This is SNM 255. Kama kawa, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Sanaa na Maisha TV kwa mpango. I'm go by the name Jaco MC the Super Genius. Bana, ladies and gentlemen wote ambao mnaenda kupambana, mimi nisema shout nyingi kwenu, lakini utanijibia swali ambalo naweza nikakuuliza. Hivi Vanessa kusema kwamba industry ya muziki imejaa maagano ya kishetani, alikuwa anamaanisha nini? Kwa sababu kazungumza kwamba industry ya muziki imejaa maagano ya kishetani. Ni Vanessa Mdee. So tuambie kupitia comment yako hapo. Sasa SNM 255 tuko live, tuko live kabisa. Wanangu wote ambao mnaenda kutusikiliza, lakini ambao mnaenda kusubscribe YouTube channel yetu, ni mimi niseme shout out nyingi sana kwenu, narudia tena kwa sababu nyinyi ndio mnatupa nguvu ya kuendelea kuwepo hapa. Ni ugomvi mkubwa sana ambao umezuka baina ya wanafamilia Martha Mwaipaja, Beatrice Mwaipaja hapo kati, mtoto wao naye kaingia hapo kati, imekuwa ni vurugu vurugu, varagara varagara, mambo ni mengi sana. Lakini Diva the Boss ametiwa nini? Ametiwa maneno ya hasira, yani kuonekana watu wanasema mbona unaingilia mambo ya kifamilia, mambo ya kifamilia na kuhusu nini? Wao unaegemea upande mmoja, kila mmoja akazungumza yake. Amezungumza maneno haya yafuatayo ambayo ndo amekuza vitu vingi sana, lakini pia nitakupa chanzo cha ugomvi wa familia hii. Martha Mwaipaja, Diva the Boss anasema Martha Mwaipaja angekuwa hana hela, hana uwezo, hana gari la milioni 100, sidhani kama leo angekuwa anazungumziwa. Hizi mentality ukifanikiwa usaidie watu wa familia ya Afrika, mmezipata wapi? Dada wa watu kajitafuta kajipata, basi maneno mengi Mungu huwa anaona sana. Ise Bible inakataza sana kuonea huruma watu wanaojiliza hadharani na kuomba msaada mara kwa mara. Mungu ana sababu kubwa za kuwanyima. Kila mtu atabeba mzigo wake, msalaba wake. Kila mtu atabeba mzigo wake, msalaba wake. Haya bwana, nimerudia tena hilo neno. Kwa hiyo jitahidi sana kubeba mzigo wako kama nilivyobeba mimi hapa Jaco MC. By the way, anasema by the way, napenda nyimbo zake na wewe, napenda nyimbo zake na wewe ni wetu na tunakukubali. Keep shining, akamtagi Martha Mwaipaja. Nikapitia baadhi ya comment kabla ya kwenda kukusimulia chanzo ni nini cha mkasa huu wa kifamilia. Baada ya kuandika maneno, Martha Mwaipaja akakome akasema Mungu akubariki sana. Lakini pia Thermonixon_ anasema ubaya watu wa habari wamechagua pati moja tu ya kuzungumzia, lakini ukisikiliza ushuhuda wake utagundua kuwa Beatrice hakumsema dada yake kwa nia mbaya, alikuwa anaelezea changamoto zao na vita vyao vya kiroho. So baada ya kufanya hii kitu kuwa big issue ni kuwaombea, maana wanahitaji maombi kuliko tena. Haya bana. Fadhili Maitini 200 anasema haijalishi kuna makosa gani, haijalishi atakuwa nani, haijalishi ndugu mnatofautiana vipi, ila usije ukamsahau mama yako mzazi au mlezi. Lakini pia official mjukuu wa Nyerere mbili anasema Diva huna akili, mjinga mkubwa. Yani wewe mama yako mzazi usimsaidie, hasa msaidie nani? Haya bana, maneno yake kazungumza. Lakini PMC_Kono anasema mimi nipo upande wa Martha. Haya bana. Johnny J Masaa anasema sio lazima kusaidia, ila kwa tamaduni zetu ni wajibu wako, maana mpaka anafikia alipo kuna msaada alipata kwa ndugu, hata kama ni mdogo. Hapa naongelea tulikotoka familia, tuliotoka familia za kawaida. Lakini pia she is underscore J anasema kabla hujamlaumu huyo dada, kuna vitu vya kujiuliza. Huyo mdogo wake kwa nini atembee na shemeji yake? Na ni kweli alimwekea sumu dada yake, na huyo shemeji ndo anaonekana hamnazo kabisa. Huwezi posti maneno ya kumponda aliyekuwa mke wako na kuandika kuwa unampenda sana mdogo wake. Huyo mwanaume na huyo Beatrice wakatubu kwanza dhambi ya uzinzi, ndo waje wamsumbue Martha wetu, la sivyo watadhalilika na roho zao mbaya. Sasa chanzo kikubwa cha haya mambo, kwanza ukumbuke kabisa Beatrice alitembea, yani Beatrice alikuwa anatoka na mume wa Martha Mwaipaja. Kwa hiyo changamoto zikawa ni nyingi, ile bifu hapa na pale, bifu hapa na pale. Kwa hiyo si unaelewa masuala ya mapenzi, vitu kama hivyo. Lakini sasa kilichokuzuka zaidi ni kwamba gumzo kubwa ni kuonekana kwamba Beatrice analaumu kwamba Martha Mwaipaja akasahau kumsaidia mama yake, na ndio maana Diva the Boss amesema ukifanikiwa tu watu wanaanza kuzungumza kwamba leo Martha Mwaipaja asingekuwa na gari ya milioni 100 huenda asingezungumziwa. Sasa wakati naenda mtoto wake sasa na Martha Mwaipaja aliingilia ugomvi huu. Ugomvi huu ameingia, anajiita Sister Joan underscore Martha Mwaipaja. Ukienda pale Instagram utaelewa na utamfuatilia vizuri sana jinsi ambavyo ametembea kwa maneno ya kuonesha kwamba amekasirika sana jambo ambalo linaendelea. Anasema Beatrice, kama ulitaka kumwekea sumu dada yako na ukasema shetani alikupitia, haitoshi ukamchukua mdogo wangu wa kiume ukamtelekeza Kigamboni, Kivukoni, yote unataka mali za dada yako. Maidia, kama huwezi kumsogelea Martha Mwaipaja, hakutaki, hakutaki, urithi unatolewa na baba na sio dada, tafuta chako. Hapo utakuwa unanielewa kwamba ulimwekea sumu, unaona? Kwa hiyo zote ni bifu kumtaka mume, manake hapa inasemekana mwisho wa siku kwamba alimchukua, alimshawishi mume wa Martha Baraka, Martha Mwai, I'm sorry, Martha Mwaipaja na akawa naye kwa kanyang'anya mume wa Martha Mwaipaja. Na tunakumbuka Martha Mwaipaja kutangaza kwamba yeye bana ameachana masuala nini ya ndoa ya familia, anataka mtumikie nani? Mwenyezi Mungu. Lakini pia Wolper ambaye ni mtumishi wa Mungu naye akaja juu naye kwa maneno yafuatayo, anasema mbona kama kalia uongo, nataka nisicho, nataka kipo, unafikiri kipi tusichokijua? Kuna baadhi ya ndugu wa mastaa wana roho mbaya sana, ndio maana wengi wanashindwa kutambulisha ndugu zako kwa jamii kwa mambo kama haya. Hata hiyo nyimbo yanifundisha kunyamaza mimi inanihusu sana. Msitufanye tuamini kila anayelia ni mkweli. Tukipata muda wa kusikiliza upande wa pili tunaweza mpiga mawe huyo dada au huyo mama, kwani ilikuwa ina ulazima gani kuzungumza kama sio mpango wa shetani kumharibia mtumishi wa Mungu? Akafyonza akasema sijapenda. Akasema zingatia hii, fanya kazi usitegemee cha ndugu. Video yako imejaa chuki na Mungu kakunyima machozi ya kweli. Shame on you. Aibu sana vitu kama hivyo. Bado tena mtoto wa Martha Mwaipaja akaendelea akasema naona roho zinawauma sana Martha Mwaipaja kuwa mama yangu, ndo maana mnafanya hivyo, lakini ndo mama yangu sasa. Anasema nina duka, nina duka, nina gari, nipo najenga Kigamboni, jinyongeni, kwani si kila mtu ana mlango wake wa kufanikiwa. Neema hazifanani. Huyu dada, huyu ndo mama yangu, mahali yangu itapokelewa mikononi mwake, jinyonge. Hatari sana. Lakini pia muda mfupi uliopita pia kaandika mtoto wa Martha Mwaipaja ajiita Sister Joan underscore Martha Mwaipaja anasema mbwa koko kazi yake ni kubweka ila hang'ati. Haya ning'ateni tuone, hamna madhara kwangu, maana najua mnaishia kubweka. Ning'ateni, nimesema kama kuna mbwa wa kizungu aje aning'ate. Hatari sana. Sasa hii sasa nafikiri ndio itakupa mwelekeo mzuri sana kuelewa anachokuwa anamaanisha kwenye historia ya ndugu anakuwa anagombana. Yaani kuna huyu kuchukuliwa mume vitu kama hivyo, lakini swala kuto kumhudumia mama, huyu kaja juu kwa nini mhudumii mama, na wengine pia wanazungumza kwamba mtu akifanikiwa anaforce awasaidie ndugu. Ai. Sasa Joanna anaendelea pia, anasema Beatrice Mwaipaja bado hujalia, utalia kila madhabahu. Mama yake Martha sio mama yako wewe. Umelala na shemeji yako ukavunja ndoa yako, ukavunja ndoa yao. Haitoshi unamchukia mdogo wangu na wa kiume kisa atarithi mali. My dear, kaa mbali na Martha Mwaipaja, hii dunia ni ndogo sana. Martha Mwaipaja hakutaki, hakutaki, hakutaki na huwezi kukutana kwa hawezi kukutaka kwa ulioyafanya kwake. Umetaka mpaka kumwekea sumu ukafumwa ukakataa, hakuna hata mia yake unaweza kuipata hapa duniani. Aisee, hatari sana. Sasa mimi nikukumbushe kwamba ni SNM 255. Bana, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu. Ndio hivyo bana, masuala ya kifamilia haya, hivyo mapenzi na masuala mengine mengine. Bana, tuwe makini sana kwenye hizi familia. Familia zina mambo mengi sana. Na mimi nikukumbusha, mbona nisikiliza sasa hivi. Wakati unapitia changamoto nyingi kwenye maisha yako, inawezekana kana anapambana aidha baba tu, mama hana mpango. Inawezekana pambana aidha mama tu, baba hana mpango. All in all, lakini lazima tukumbuke kwamba kusamehe ni jambo la msingi. Sasa changamoto inakuwa sehemu fulani kwamba aidha baba hakukusaidia kwenye maisha yako yote, inawezekana alikutema, alikukataa, alafu bado anakuja wewe unarudisha upendo, yeye anakuja anatengeneza tena vikwazo vingi. Mimi ni shauri tu, sina shauri kwa ubaya, yani kwamba ufanye no. Naamini kwamba inaweza kuwa ushauri mzuri, hebu kaa naye mbali. Yani kaa naye mbali kwa maana kwamba usije ukajikuta umeropoka, umetukana naye, umejibizana naye, hebu kaa mbali. So tunaona haya leo, inawezekana Martha Mwaipaja katika upambanaji wake, inawezekana hakuna aliyemo, yani huwezi kujua, yani huwezi kujua kilichopo nyuma ya nini ya box, lakini ukweli ndio huo kwamba mambo ya familia bana ni magumu sana. Jitahidi sana kuwa na maamuzi ya busara na kwa Mwenyezi Mungu unapokuwa unafanya maamuzi bana. Hii ni SNM 255 kama da mgova the name Jack MC Super Genius. Sasa kusubscribe YouTube channel yetu Sanaa Maisha na TV itakuwa mpango.